Haikuwa kama ni siri, ila nilihisi kwamba ni maisha yangu binafsi na niliona kwamba ni mimi ambaye nilikuwa nahangaika, so sikuwa na haja ya kuwatangazia watu wengine. Lakini sasa hivi nimeona kuna haja, wanaolalamika ni wengi sana kuliko wanaopata. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kuambia na wenzangu. Yeah.
Anti, wewe umehangaika kwa muda gani swala la kutafuta mtoto? Yani exactly unasema kuanzia unataka mtoto umepambana kwa muda gani mpaka kuja kufanikiwa?
Sio kwa muda mrefu kama ambavyo iko kwa watu wengine. Mimi nimekuwa nikihangaika, let's say simalizi mwaka. Nikisema tu kama Nono, nimesema nahitaji mtoto, ndani ya huo mwaka nikawa natafuta sipati, natafuta sipati, lakini huo huo mwaka nilivyoanza tu dozi nikapata.
Yani kwa sababu tunasemaga mtoto ni mipango ya Mungu, eh?
Yeah.
Yani unakujaje kuja identify kwamba sasa hili ni tatizo? Unakuwa umevumilia kwa muda gani kwamba umetafuta umetafuta umekosa, unakuwa umevumilia kwa muda gani?
Nakuwa nimevumilia kwa muda mrefu kwa sababu ni kitu ambacho unaona kabisa, let's say unaingia siku za danger na unaamini kabisa siku za danger ni lazima mtu ashike, lakini unakuta wewe hushiki. So hiyo ni tatizo tayari. Kwa hiyo nikikaa ndani ya ule mwaka huwa naona kabisa hapa kuna tatizo. So nimerudi kwa dada Hosi nikanywa dawa ndio nikazidi.
We Hosi ulimfahamu vipi sasa mpaka kuja kufahamu kuna Hosi ukapata? Na Hosi ulimfahamu kipindi cha Kuki, si ndio?
Yeah.
Ulimfahamu vipi?
Hosi kuna mtu alinikutanisha naye ambaye nisingependa kummention kwa sababu muhanga na yeye, yes.
Mhanga na yeye alisaidiwa.
Ni msanii humu humu katika industry yetu. Kwa hiyo alinikutanisha na Hosi. Mwanzo nilikuwa nachukulia kwamba nishahangaika huku na huku itakuwa yale yale tu. Kwa hiyo nilikuwa sichukulii kwa umakini. Lakini baada ya kumuona huyo mtu naye ameweza kupata, na mimi ndo kidogo nikaweka userious na kweli nikafanikiwa.
Na dawa za Hosi umezitumia kwa muda gani mpaka kuweza kupata ujauzito?
Miezi kama kwenye mimba ya Nono kama miezi mitatu minne. Yeah.
Hapo kuna swali sasa najiuliza mimi kwanza kwamba ulitumia kwa Kuki, si ndio? Ukapata mtoto, kwamba hizo dawa zinakuwa hazitibu moja kwa moja, kwamba hata kwa Nono ingekuwa tu rahisi kupata ujauzito, sio mpaka kunywa tena.
Okay, kilichopo nadhani ni dawa ambazo zinaweka homoni zako sawa. So hormone kama inavyoeleweka, sio kwamba eti ukizitibia tu zinakuwa zimesimama ziko sawa moja kwa moja. Inaelekea ukikaa, sio inaelekea the way wataalamu wanavyoelezea. Ukikaa kwa kipindi kirefu tena, let's say kama mimi nilitake like kama 5 years sijapata tena ujauzito. So kile kipindi chote unakuta tena hormones haziko sawa. So ukija kutaka kupata tena una take time. That's why inachukua tena na kuwa nakunywa kwa ajili ya kuboost. Yeah.
Na kama ulipata nafasi ya kwenda hospitali, wakwambia hii tatizo exactly linalokufanya usipate mtoto ni nini? Au dada Hosi alikwambia tatizo exactly linalokufanya anti usipate mtoto ni nini?
Ni hormones nakuwa hazija balance. Yeah.
Na ambayo inasababishwa na nini sasa kutokubalance kwa homoni?
Sometimes mavyakula tunayokula unakuta kuna time labda wewe mwenyewe umezaliwa hivyo, yani unakuta hormones zako haziko sawa. Kwa kila mtu na tatizo lake.
Anti, umeniambia hapo tatizo linakuja ukikaa muda mrefu bila kuzaa. Umeshazaa Kuki, umezaa Nono. Bahati nzuri ya Mungu amekupa vizuri kweli, wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Yeah, nashukuru Mungu.
Una mpango sasa kukaa tena interval ya muda gani kupata watoto wengine na ni wangapi?
Na mpango wa kukaa mwaka mmoja.
Jamani, Nono ana umri gani sasa hivi?
Yeah. Nono ana muda kabisa. Nono ana miezi 4. Kwa hiyo Nono kabakishia miezi 6 hapa. Yeah, kupata mwingine, yes.
Usiniambie. Mwaka mmoja, anti unanyonyesha? Umenyonyesha mtoto?
Of course, of course.
Kwa mtoto ananyonya kwa mwaka mmoja tu.
Hata mwaka kwenye kunyonya sidhani kama tutafika huko. Kwenye kunyonya bwana nisiwaahidi.
Kwa nini unakuwa huna subira hivyo?
Kwenye kunyonya hakuna mtihani mgumu kama kunyonyesha. Japokuwa hakuna mama ambaye hatamani kufeel ile hali ya kunyonyesha. Unajua kunyonyesha kuna raha yake. Yaani ukimshika mtoto ukiwa unamnyonyesha ndo una feel kwamba huyu ni wa kwangu, unajua mimi ni mama.
Mimi ni mama.
So lakini kutokana na majukumu yetu na mambo yanavyoenda, huwa inatulazimu watoto kuanza maziwa tofauti mapema. Japokuwa kwa sasa hivi unakuta kuna haya mambo ya pump, sometime unampampia unamwachia nyumbani, unampampia unamwachia nyumbani, lakini all in all Nono simpromise kunyonya mwaka mzima.
Akayatulie tu.
Akatulia aanze maisha yake. Ukishaletwa duniani unatakiwa uanze maisha yako immediate.
Ujipambanie mwenyewe.
Ajipambanie na hali yake. Yeah.
Kwa baada ya mwaka mmoja hapa anti Katoto kingine kwa kusa.
Inshallah Mungu akipenda. Inshallah Mungu akipenda. Unaona? Yeah.
Auntie, tumalizie, kuna watu wengi saizi wako wanakutazama, wana tatizo hilo. Mwingine labda hajaweza kujidiscover kama hili ni tatizo. Kuna wengine watasemaga tu Mungu, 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 Mungu.
Yeah, sure.
Na hili tatizo ufafanulie zaidi kwa sababu wanakutazama ni wa jinsia zote. Tatizo linakuwa kwa mwanamke, kwa mwanaume au na mwanamke ambaye anakutazama saizi yeye anaweza akafanya nini?
Kiukweli bwana, tatizo linakuja halijalishi kwa mwanamke au mwanaume. Kuna kapo nyingine unakuta ni mwanaume, kuna kapo nyingine unakuta ni mwanamke, lakini mimi most of the time imekuwa mimi ndo mwenye shida. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke saizi anayekutazama anatakiwa kufanya nini au anatakiwa kujisaidiaje baada ya wewe
Mwanamke anayenitazama sasa hivi ambaye ana tatizo hilo, moja kwa moja anatakiwa tu amtafute Dada Hosi, kwa sababu siongei tu ili mradi naongea, naongea kwa sababu ni kitu ambacho nimeshajaribu na nimefanikiwa. Na wenyewe wanaona na watoto wangu wanawaona. Yeah.
Auntie, tutoke kidogo nje kwa Dada Hosi. Auntie, una mtoto, una binti wa kike Kuki. Matarajio yako au labda unatamani Kuki aje kuwa kufanya nini baadaye? Unatamani aje afuate nyayo zako, unatamani aje kufanya kitu gani baadaye? Au ukimwangalia Kuki hivi unaona baadaye kuna kitu gani?
Nitakuwa muongo kiukweli. Ni mtoto ambaye namuona yuko anaishi maisha yake, anapenda kusoma. Nashukuru Mungu darasani hayuko vibaya. So you never know, anaweza asifuate vya baba wala vya mama, akawa tu yeye na maisha yake. Kwa hiyo mimi nadhani namsubiri nimwangalie kwamba anachagua nini yeye kama yeye, na sio kumtabilia tu na kumtaka kwamba labda Kuki yeye, haya na wewe utadance, Kuki yeye na wewe utaigiza. Hayo mambo hapana. Yeah.
Ati nimekuuliza kwa sababu moja. Kuna vitu vinaendelea sasa hivi na of course utakuwa umeviona, lakini hivi vitu vinahusishwa zaidi na nini? Waigizaji mnatakiwa kuna namna ya kulea watoto wenu, mtenganishe mtoto wa AUNTY EZEKIEL na Kuki. Yaani kunatakiwa kuwa kuna tofauti ya mtoto wa star na mtoto kwa namna ya malezi kutokana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mtandaoni. Mtu akikwambia hivyo unachukua nini?
Mtu akiniambia nini sijaelewa pointi yako.
Mtu akikwambia kwamba auntie, kuna namna unatakiwa kumlea Kuki au kuna namna mastaa mnatakiwa kulea watoto wenu, msiwe expose kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu baadaye inakuja kuleta shida kwa namna moja au nyingine.
Mimi nadhani issue sio mitandao. Issue tu ni the way tu mtoto mwenyewe alivyo, labda nini kinatokea, labda kuna bahati mbaya ambazo zitatokea au kuna bahati nzuri. Kwa hiyo sidhani kama uleaji au kuposti mtoto ndo kunasababisha yote hayo. Mimi naamini kwamba mtoto wako utakavyomuweka, yeye akiamua kuchange, ana change yeye mwenyewe. Hata umfungie ndani, hata kabatini. Akiamua kufanya anafanya, akiamua kutofanya hafanyi. Yes.
Kwa haya yanayoendelea, KAJALA ni mwigizaji mwenzako.
Yapi?
Haya yanayoendelea mitandaoni huko. KAJALA ni mwigizaji mwenzako. Auntie, tumalizie, una kitu gani cha kumshauri ukiacha tu yeye na waigizaji wengine ambao watapata watoto, wana watoto? Kwenye hili kuna nini ambacho nyinyi mnaweza kujifunza ambacho pia mnaweza kushauriana?
Siwezi kumshauri KAJALA kwa sababu mimi naamini KAJALA ni mama bora. Mpaka mtoto amefika miaka 18. Wewe uko kwako, mimi niko kwangu, lakini mtoto amekuwa. Means kwamba ni mama ambaye anajua kulea mtoto wake. Hayo mengine yanayotokea ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Yeah.